Eh bana, kama tuko sawa basi na mimi sina budi saizi kuweza kukaribisha kiufasaha kabisa kupitia Star Extension Online Media. Subscribe kupitia Star Extension Media Pro itakuwa fresh zaidi. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Nimetimba maeneo ya Tabata leo kukuja kumtembelea mshikaji wangu anatambulika kama BEKA Flavour, mtu ambaye kwa sasa hivi bana ana bonge moja la dude la album ambalo linaitwa Firstborn liko sokoni. Mimi nimejiuliza mengi sana. Kwa nini so EP ni album moja kwa moja? Maswali yote ataenda kuyajibu mwenyewe kwa sababu tuko naye hapa so kesi. Nyuma kamera yuko Chris. Mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Tuko sawa bro.
Tuko poa baba.
Mbona umejificha sana Beka?
Kwa nini? Nimejificha wapi?
Chimbo huku. Simu kupokea kwa shida.
Ah. Huku sio chimbo mzee, huku Unyamwezini Tabata kwa walabata.
Noma sana.
Eh.
Mambo mengine anasemaje lakini?
Alhamdulillah tunashukuru Mungu bwana.
Ariana anaendeleaje?
Hali niko poa kabisa.
Sasa. Tuambie mrejesho baada ya kuachia album Firstborn. Mrejesho uko vipi mtaani?
Mrejesho ni mzuri, mrejesho ni mzuri. Unajua Bongo bado kuna shida ya hizi platform. Kwa hiyo albamu yangu mimi ilikuwa exclusive kupitia Boomplay peke yake. Ilikuwa haipatikani sehemu nyingine. Yaani haipatikani YouTube, haipatikani kwenye platform zingine zaidi ya Boomplay.
Sababu ilikuwa
Wengi walikuwa wanalalamika, bwana tuwekee albamu YouTube, tuwekee albamu wapi? Sababu ni wale watu nimefanya partnership ya mauzo ya album. Kwa hiyo ilikuwa exclusive pale kama wiki mbili. Nadhani imeisha jana. Kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea inapatikana sasa kwenye digital zingine zote platform. Kwa hiyo hapa sasa ndo tutaanza kuiona, lakini mapokezi so far ni mazuri. Ukiangalia hata huko Boomplay ambako ilikuwa exclusive, namba zimeenda vizuri ambavyo mimi nilitaka iwe.
Bwana bwana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, watu wamepokea albamu vizuri, Firstborn wana enjoy magoma yote ambayo yanapatikana mule. Safi. Yeah.
Kwa mwaka 2022 unahisi kwamba Firstborn album ndio inaweza kakava mwaka mzima ama tutegemee tena mengine mapya?
Ule mwaka ni mkubwa, ni mrefu, bado tuna siku nyingi sana mpaka kumaliza mwaka. Kwa hiyo sijajua kwa sababu hapa tumetoa album lakini tuna mwendelezo, inabidi zitoke video sasa. Hatuwezi kutoa video kama tulivyotoa albamu yote. Tutakuwa tunatoa video moja moja na moja. Kwa hiyo tunaangalia muda. Muda kama utaruhusu tutatoa magoma mengine kwa sababu tupo na magoma mengi, tunaendelea kurekodi kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni muda, tunacheza na muda, ukiruhusu tunatapika magoma mapya, lakini kwa saizi watu waendelee kusikiza Firstborn lakini wasubiri mavideo. Yeah.
Sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanaachia kazi, watu wanaachia EP, watu wanaachia maalbum na vitu kama hivyo. Ni mmoja wapo kati ya watu ambao wameachia album. Au sio bana? Hebu niambie unapotaka kuachiaga album au unapotaka kuachia song au EP au product yote kutoka kwako, kikubwa kabisa ambacho waga unatazama kwenye game ni kipi?
Naangalia vitu ambavyo vishai kutoka. Unajua album ni project kubwa sana, eh? Sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi nilivyotaka kutoa album nilisikiliza album zingine ambazo zishatoka na vitu vingine vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba nakuja kutoa album yangu inakuwa bora zaidi. Watu wakisikiza wa enjoy, wapende, yani kusio na doubt bana, mara beat zimefanana, mara melody idea nini kitu kama hiyo. Kwa ukisikiza albamu yangu unakutana na kitu kwamba kuanzia ngoma namba 1 mpaka 15 hakuna idea imefanana, hakuna beat imefanana, kuna miziki aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya album bora na watu wanapenda, wana enjoy. Kwa hiyo niliangalia hivyo kwanza kabla albamu haijatoka, nimezingatia kila kitu, yani kila angle nimecover. Yeah.
Kwenye hii albamu yako ya ngoma 15, ngoma 15 sio mziki mdogo unajua ndugu yangu. Haukuwahi kuwaza labda zinaweza zikatoka album mbili hapa?
Hizo ngoma 15 zipo kwenye album, lakini ndani na ngoma si chini ya 60 hazipo, yani zipo yani. Kwa hiyo yani ukisema ufanye sijui ngoma 7 8 albamu, uongo. Tunarekodi kila siku na watu wanataka mziki kila siku, umeona. Kwa hiyo kwanza kuzingatia mimi nimekaa kidogo kama miezi 4 5 sikutoa project official. Kwa hiyo nilikuwa naandaa album, kwa hiyo imekamilika, nimeona niwape kitu kizito. Ngoma 15 mtu anasikia na enjoy yani. Sio natoa ngoma chache chache za nini.
Kwa nini haikuwa EP?
Sijataka kuwa na EP, yani sio plani zangu. Mimi plani zangu zilikuwa direct kuja kuanza na album moja kwa moja. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kutoa EP, lakini baada ya album hapo mbele naweza nikadondosha ma EP, ma vitu mengine, lakini mi focus yangu ni album tu. Kwa hiyo hata kwa mbele pia watu wategemee naweza nikaja tena na album nyingine. Yeah.
Kuna misemo mitaani sasa hivi inaongelewa hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii sasa hivi bwana akiimba sana watu hawana time ya kumsikiliza, inabidi adokoe dokoe vitu fulani hivi. Hiyo unaiongeleaje na unaipokeaje kama mwanamuziki mzuri Beka?
Hamna kitu kama hicho. Yaani ukiimba, yani haijalishi unaimba sana au unadokoa dokoa unafanyaje. Ni jinsi tu muziki wako unavyofanya vizuri. Mtaani jua walaji wapo wengi, wanaosikiza muziki wako tofauti tofauti. Kuna watu wanapenda muziki mzuri, yani wanapenda kumsikia mtu akiimba kweli. Na kuna watu wanapenda hiyo mtu anadokoa dokoa wana enjoy mabiti. Yaani midundo yani. Kwa hiyo usifanye kwa sababu fulani anafanya au kwa sababu watu fulani wanapenda kitu fulani wafanya. Mimi nafanya muziki wangu ambao mimi naufanya na wateja wangu mimi ambao wanapenda muziki wangu kinyama. Na hao wanaodokoa dokoa na wateja wao pia.
Kwa mwisho wa siku wateja ni wale wale wanazunguka wanarudi pale pale. Muziki naofanya mimi ni muziki wangu binafsi. Na sio kwamba watu wasikizi miziki ya watu ambao wanaimba sana, ndio wanaenjoy kuliko wao wanaodokodokoa. Okay, huko mtaani wasikilizaji, kuna watu wanapenda watu wanavyoimba na kuna watu wanawachora tu watu wanaodokodokoa wao. Sema wasi.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi Beka anafikiria wapi kwenye upande wa collab? Unafikiria ndani, unafikiria nje zaidi?
Kote kote tunafikiria, kote kote tunafikiria. Ndio maana hata kwenye albamu unakuta kuna ndani na nje pia. Yeah, kama ukisikiza albamu yangu kuna collab kutoka Kenya, kuna collab kutoka Nigeria, collab za hapa ndani nyingi. Kwa hiyo tayari hapo tuna focus kote kote. Yeah.
Kibongo bongo msanii gani ambao unahisi kwamba ukifanya naye collab kwa mwaka 2022 inaweza ikawa kitu kizuri sana, unamfikiria mno?
Kwa saizi wale ambao wanapatikana kwenye albamu yangu nimefanya nao, wale ndio walikuwa bora zaidi, ndio maana umewasikia mule. Kwa hiyo wale wanawasikia mule ndio watu ambao walikuwa wanatakiwa na mimi kuwa kwenye album.
Ilikuwa kiu yako.
Yeah.
Kwa sasa hivi hakuna msanii mwingine yote ambao unatamani kufanya naye collab kutoka Tanzania?
Ungemuona kwenye album bado. Kwa hiyo after hii album Festival labda inayokuja tunaweza tukaona wengine pia, lakini kwa sasa ni wale ambao wamewasikia mule ndani.
Sasa.
Yeah.
Kwa collab za nje East Africa mpaka huko
Wapo wengi tofauti tofauti, wasanii wanafanya vizuri na tunafanya process za kuwatafuta ikiwezekana hivyo, lakini wapo wengi wanaofanya vizuri na tunatamani kufanya nao collab wengi. Yeah.
Juzi juzi hapa nilifanya interview na Enoch Bella. Akanambia kwamba ana michongo, anapoonekana yuko kimya, ana michongo ambayo anapush nje biashara zake za kusafiri na vitu kama hivyo. Nikajiuliza vipi kwa ndugu zetu hao wengine wana issue ambazo wanapush nje ya game?
Mimi issue zangu sio za kuzipromote huko. Yaani issue zangu sio za kupromote, lakini tuna issue zingine pia.
Hazipromotiki?
Sio za kuziongea ongea huko. Nikiwa nataka promotion hiyo ningeongea.
Hizo ni issues zisizojulikana.
Hamna vitu vingi vya kufanya, vitu vyetu sisi sio kama hivi. Kwa hiyo watu wanafanya vitu vingine tofauti, sio muziki tu. Yeah.
Katika masuala ya kuwekeza kwako uko vizuri.
Ya, tunafanya miaka mingi kabla hata hatujafanya muziki, watu tulikuwa tunafanya biashara zingine. Kwa tumekuja kufanya muziki na mambo mengine yanaendelea hivyo hivyo.
Tupitishe kwenye experience moja, kwa sababu wewe pia ni kijana sasa hivi. Unajua ni ngumu sana kukuta kijana kama amekubali majukumu ya kuwa baba. Sijui umeelewa vizuri eh? Hebu tupitishe, kijana anapitia changamoto zipi kwenye malezi, ukiachana swala zima la yeye kuwepo katika industry ama shughuli zako, alafu unaingia pia kwenye swala la ulezi. Kuna watu wanaona kama pengine inachangia hii kuweza kukurudisha kispidi Beka.
Haiwezi. Kwangu uongo. Sasa kwa mfano yani unaushanisha vipi hivi vitu hapo kwamba kuwa baba na kurudi nyuma kwenye spidi labda ya kazi na vitu vingine. Kwangu mimi unailetaje? Kwa mfano yani unailetaje? Kwa sababu albamu imetoka hapo na ngoma 15. Sasa hapo unarudi vipi nyuma? Kwa hiyo yani mimi swali hilo usiniulize, tafuta mtu wa kumuuliza.
Kuna watu wanasema kwamba bwana, inawezekana majukumu yanafanya kuna muda unachukua asilimia nyingi sana unaziwekeza kwenye familia.
Hamna, kila kitu kipo kwenye plan mzee. Kwa hiyo unaona mimi na mtoto ni mtu ambaye alikuwa kwenye plan, kwa hiyo ana taratibu zake za malezi na kila kitu chake. Na kazi yangu ina taratibu zake na muda wake, kitu kama hicho. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaingiliana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ngoma bora kabisa kwa Beka ni ngoma ambayo inajengwa na misingi ipi na ipi? Ukisema ngoma bora bwana Beka, ngoma yangu bora bwana, mimi inabidi hivi na hivi.
Kwa nani sasa? Kwa msanii yoyote au ngoma bora kwa nani?
Ngoma bora kwa kweli ni ngoma ambayo inajengwa na vitu gani na vitu gani? Ama muziki bora?
Ni ngoma ambayo inajengwa na melody kali, beat kali, lakini idea, yani unaimba nini? Yeah, sio unaona mambo watu wanaimba mambo hayo kila siku, lakini ukisikiliza albamu yangu utakuja kujua kuna kitu ndani yake utajifunza. Ukisikiliza kuanzia wimbo namba 1 hadi namba 15. Kuna vitu tofauti tofauti mule, ni mtu unajifunza. Ukiacha kuburudika na kuenjoy, lakini kuna elimu unapata ndani yake. Kwa hiyo mimi mziki bora au ngoma bora kwangu ni ngoma ambayo imejitosheleza kila kitu kuanzia beat, instrument, melody, idea na hivyo sound. Yeah.
Okay, tuambie kuhusiana na project ambayo amenidokeza Enoch. Inasemekana kuna ngoma pamoja mmeifanya wewe Enoch pamoja na Mbosso. Ni kweli ama iko vipi?
Yeah, Enoch ndo kawadokeza hiyo.
Ametudokeza kwamba kuna ngoma pamoja ambayo inakuja kutoka kwenu.
Sasa huyo alokudokeza ndo inabidi uongee naye vizuri. Mimi bado sijafikia.
Nikasema nitamuuliza Beka.
Huyo huyo alokuambia ndo msikilizie huyo. Mimi bado yani ukifika time hiyo nitaweza kuongea. Yeah.
Lakini inawezekana ikawepo.
Si umeshadokezewa mzee, inawezekana.
Sasa tegemea hicho kitu. Lolote la kumalizia kwa niaba ya kazi zako ambazo sasa hivi zinapatikana kwenye platform tofauti tofauti, Festival album.
Kikubwa mimi nawapenda tu fans wote ambao wanasupport muziki wangu Beka Flavour. Tumetoa album size Festival inapatikana kwenye digital platform zote, yani mitandao yote ya kusikiliza muziki. Kwa hiyo nenda pale kasikize album Firstborn, enjoy muziki mzuri. Nawapenda sana, endelea kusupport. Yeah.
Poa poa.
Patie mention mwanangu mzee.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.